Walikuwa na aina 12 za sadaka. Agano la Kale walikuwa na sadaka aina 12, na mtu alikuwa anatoa kwa uaminifu sawasawa na anavyotakiwa kutoa. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Kwa mfano, ngoja nikutajie tu hizi sadaka, alafu nitakuja kueleza Agano Jipya sisi tunatoa sadaka za namna gani. Kwa mfano, ukisoma Agano la Kale kulikuwa na sadaka namba 1 inaitwa sadaka ya amani. Sadaka ya amani. Andika mistari utakwenda kusomea nyumbani ili twende kwa haraka kidogo. Kulikuwa na sadaka ya amani. Inafika mahali watu hawana amani. Inafika mahali mambo yamevurugika. Wanasema jamani, kwa hali ilivyo, hebu twendeni mbele za Mungu tukatoe sadaka ya amani. Na kupitia ile sadaka ya amani, amani ilikuwa inarudi. Lakini sivyo tu, mtu alikuwa akiishi maisha ya amani, yeye amekaa kwa amani, yeye na familia yake na jamaa yake. Jamani, kwa hali ninavyoona Mungu anavyotupigania, natoa sadaka ya amani. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 32 ule mstari wa 6, labda tupitie mstari Kutoka 32 ule mstari wa 6, anasema hivi: wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa, waondoke wacheze. Leo hii kwa nini watu wengi wakipita kwenye msukosuko wanapita mpaka wanatamani kurudi nyuma? Kwa sababu hii. Kanuni ya Biblia, hutakiwi kuomba katikati ya vita, unatakiwa uombe kabla ya vita. Amen. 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 Watu wengi wakiwa kwenye ndoa kwa amani, hakuna msukosuko, akiishi kwa amani kabisa, watoto wana amani, mume ana amani, mke ana amani, ndio wakati watu wanamsahau Mungu. Lakini vita ikianza, fujo zikianza, yaani mtu anatamani kulala kanisani. Angalia hata kwenye maisha yenu mnayoishi, ni kipindi gani huwa unaomba sana? Ni kipindi uko kwenye vita. Kama kuna amani, dia, tumechoka dia, tupumzike dia. Hata Yesu anajua dia. Vita vikija hamna cha dia, ni maombi tu. Sasa hawa watu wanatoa sadaka ya amani, katikati ya amani wanatoa sadaka. Hiyo ilikuwa ni Agano la Kale, kwamba mtu amepita kwenye misukosuko mingi akashinda, sadaka ya amani, kwamba sasa Mungu ameleta amani. Lakini pia mtu akiwa kwenye amani anatoa sadaka ya amani, alafu anafurahia, anaandaa na sherehe, anaambia jamani, mimi leo naenda kutoa sadaka ya amani. Kwa amani Mungu aliyonipa na jinsi ilivyokaa kwa amani, wacha nimtolee Mungu sadaka. Kwa hiyo inaitwa sadaka ya amani. Hiyo ni sadaka namba ngapi? Moja. Lakini pia ukisoma Walawi sura ya 3 mstari wa kwanza utaona hiyo sadaka. Lakini kulikuwa na sadaka namba 2, ilikuwa inaitwa sadaka ya dhambi. Watu wa Agano la Kale walikuwa wanatoa sadaka ya dhambi. Ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Hesabu sura ya 6, ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 6, ukisoma Hesabu sura ya 6 ule mstari wa 14, Hesabu 6:14 anasema hivi: naye atasongeza sadaka yake kwa Bwana mwanakondoo mmoja mume wa mwaka wa kwanza mkamilifu kuwa sadaka ya kuteketezwa, na mwanakondoo mmoja mke wa mwaka wa kwanza mkamilifu kuwa sadaka ya dhambi, na kondoo mume mmoja mkamilifu kwa sadaka ya amani. Kulikuwa na sadaka ya dhambi, kwamba mtu ameanguka kwenye dhambi, ameingia kwenye dhambi, ameishi maisha mabaya ya dhambi, alikuwa anaenda na sadaka yake mbele za Mungu, sadaka ya dhambi. Hiyo ilikuwa ni sadaka namba 2. Lakini pia ukisoma kitabu cha Walawi 4:3, Walawi 4:3 na Sadaka ya hatia. Tunaangalia Agano la Kale alafu tuje Agano Jipya. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Kulikuwa na sadaka ya hatia. Ukisoma kitabu cha Walawi 5:6 na kitabu cha Ezekiel 40:39 utaona habari hiyo ya sadaka ya hatia, kwamba mtu anaweza kuwa na hatia moyoni mwake, yaani ukawa na hatia kwamba jambo nililolifanya sio zuri, ndiyo Mungu nisamehe, lakini natoa na sadaka ya hatia. Ambapo sasa ukija kwenye sisi Agano Jipya hatuna sadaka 12 zote, ziko chache tu ambazo nitakuja kukuonyesha baadaye. Lakini pia kulikuwa na sadaka namba 4 inaitwa sadaka ya hiari. Sadaka ya hiari, yaani mtu yeye mwenyewe anaamua tu kwamba hebu leo ninasikia moyoni mwangu, hebu nipeleke sadaka kwa kuhani. Ninasikia moyoni mwangu, hebu nipeleke sadaka madhabahuni. Sadaka ya hiari, yaani halazimishwi na mtu, hiari yake yeye mwenyewe, iwe nyingi iwe kidogo, inaitwa sadaka ya hiari, ambayo ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 15, ukisoma Hesabu sura ya 15, Hesabu sura ya 15 mstari wa 3, anasema nanyi mwataka kumsogezea Bwana sadaka kwa moto, kwamba ni sadaka ya kuteketezwa au dhabihu au ya kuchinjwa, ili kuondoa nadhiri, au kuwa sadaka ya hiari, au katika sikukuu zenu zilizoamriwa, ili kumfanyia Bwana harufu ipendezayo katika ng'ombe au katika kondoo. Hapo ametaja aina mbalimbali za sadaka, lakini katikati ametaja sadaka ya hiari, ambayo hiyo huzungumzi na mtu, hulazimishi na mtu, humuulizi mume, humuulizi mke. Sadaka ya hiari, kwamba na sadaka yangu natamani niitoe mahali fulani. Na sadaka ya hiari huwa hailazimishwi, niye mtu mwenyewe alikuwa anachukua anapeleka. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 35:14 na Kumbukumbu 32:38, kulikuwa na aina ya tano ya sadaka ilikuwa inaitwa sadaka ya kinywaji. Kulikuwa na sadaka 12 za Waisraeli. Kulikuwa na sadaka ya kinywaji ambayo yeye kama yeye mtu anaamua, ninatoa sadaka yangu ya kinywaji ninapeleka mbele ya madhabahu ya Mungu, au natoa sadaka ya kinywaji napeleka kwa makuhani wa Mungu. Ilikuwa ni sadaka ya kinywaji, na yote ilikuwa ina nafasi yake katika ulimwengu wa roho. Lakini kulikuwa na sadaka namba 6, ilikuwa inaitwa sadaka ya kuinuliwa, ambayo sadaka hii ya kuinuliwa ukisoma Hesabu sura ya 15, ukisoma Hesabu sura ya 15 ule mstari wa 19, anazungumza, anasema hivi, anasema ndipo itakapokuwa ya kwamba hapo mtakapokula katika chakula cha nchi hiyo, mtamsogezea Bwana sadaka ya kuinuliwa, ambayo sadaka hii kwa kadri mtu alivyokuwa akipanda kimaisha, kwa kadri ambavyo mtu alikuwa akipanda utukufu hadi utukufu, kwa kadri ambavyo mtu maisha yake yalikuwa chini, anatamani kuinuliwa juu, anatamani kupandishwa utukufu hadi utukufu, alikuwa anaandaa sadaka inaitwa sadaka ya kuinuliwa, kwamba ninamsogezea Mungu sadaka yangu ya kuinuliwa. Na kumbuka hii sadaka anayoitoa, maandiko yanasema Mungu alikuwa akisikia harufu ya kumridhisha, anajua ni sadaka ya kuinuliwa, anajua ni sadaka ya dhambi, anajua ni sadaka ya hiari, anajua ni sadaka ya kitu fulani. Yaani kupitia inavyoteketezwa, Mungu akivuta ile harufu, anajua mtu huyu anahitaji kuinuliwa, anajua mtu huyu maisha yake yamekuwa chini. Yaani sadaka ilikuwa inatumika katika Agano la Kale, na watu walikuwa wanafanya kwa uaminifu sana, wala mtu alikuwa hanunguniki. Sio kama leo mtu mpaka anasimama kwenda kanisa, na hasa watu wakishasikia kuna habari ya ujenzi huwa wanahama. Na ukiona mtu anaenda kukaa kwa sababu kanisa linajengwa, anasema, anauliza wenzake, hivi hivi kanisa limefikia wapi? Wameshapaua na nasubiri wakishapiga mabati wataniona. Huyo mtu nilikwambia hamjui Mungu. Wala hajui kazi ya Mungu. Kwa sababu gani? Kama kanisa linajengwa si kwa ajili ya viongozi wa kanisa, kanisa linajengwa kwa ajili ya Anahitaji service. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini sadaka namba 7 ilikuwepo sadaka inayoitwa sadaka ya kunywewa. Kuna tofauti ya sadaka ya kinywaji na sadaka ya kunywewa. Ukisoma kitabu cha Yeremia 19:13 utaona sadaka ya kunywewa ikoje. Lakini pia ukisoma Ezekiel 20:28 utaona hiyo sadaka ikoje. Nilikwambia naenda kwa kasi kidogo sababu muda wetu ni mdogo na siku zetu ni chache. Lakini pia kulikuwa na sadaka ya 8 inaitwa sadaka ya kusongezwa. Tuko kwenye Agano la Kale kwanza. Sadaka ya kusongezwa ambayo ukisoma kwenye kitabu cha Walawi 2:11, Walawi 2:11 na Hesabu 28:6 utakuta hiyo habari kwamba sadaka ya kusongezwa ilikuwaje. Lakini pia kulikuwa na sadaka namba 9. Sadaka ya 9 ilikuwa inaitwa sadaka ya kuteketezwa, ambayo ilikuwa ikifikishwa pale madhabahuni inateketezwa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 8:20 na Kutoka 10:25 utaona sadaka ya kuteketezwa ilikuwaje. Lakini sadaka namba 10 kulikuwa na sadaka ya kutikiswa, ambayo ukisoma katika kitabu cha Walawi 7:30, ukienda nyumbani hakikisha unapitia hiyo mstari, Walawi 7:30 na Hesabu 8:11 ameifafanua, yani wala ukisoma haihitaji maelezo. Ilikuwa inaitwa sadaka ya kutikiswa. Alafu sadaka namba 12 katika taifa la Israeli kulikuwa na sadaka ya shukurani. Yaani Mungu anakulinda, anakupigania, anakutunza, umepita kwenye majaribu mbalimbali, umepita kwenye shida mbalimbali, unaandaa sadaka yako ya shukurani, unapeleka mbele za Mungu, inaitwa sadaka ya shukurani. Ukisoma Yeremia 17 mstari ule wa 26 utaona hiyo habari. Lakini pia ukisoma Waamuzi 4:5, ukifika nyumbani usome ukiwa umetulia kabisa. Alafu kulikuwa na sadaka ya 12 ilikuwa inaitwa sadaka ya unga. Sadaka ya unga. Ukisoma Kutoka 40 mstari wa 29 utaona sadaka ya unga ikoje. Lakini pia ukisoma Walawi 2:3 utaona sadaka ya unga ikoje. Lakini pia ukisoma Isaya 57 mstari ule wa 6 utaona sadaka hiyo ya unga ikoje. Hizo ni sadaka 12 kwa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tutoke kule Israeli tuje kwetu. Tukija kwetu sisi, kuna sadaka ngapi ambazo leo unatakiwa kuwa unazitoa wakati neema ya Mungu inapokutembelea? Na fahamu jambo hili, huwa sadaka hazitolewi zote kwa mkupuo, hata hizi 12. Sio kwamba mtu anakuja anatoa sadaka ya amani, sadaka ya dhambi, sadaka ya hatia, sadaka ya hiari, sadaka ya kinywaji, sadaka ya kuliliwa, sadaka hapana. Kila mmoja anaenda kwa wakati wake na majina yake. Sasa tukija kwetu sisi leo, nitafundisha kwa sura mbili. Kwanza nitafundisha kibiblia, lakini pia nitafundisha utaratibu unaoendelea kwenye makanisa. Kuna sadaka namba 1 inayoitwa sadaka ya ahadi. Hiyo ni sadaka namba 1. Sasa ukiingia kwenye madhehebu mengine haiitwi sadaka ya ahadi, inaitwa sadaka ya kawaida, kwamba kila wakiingia tuna sadaka ya kawaida. Hiyo ni sadaka namba 1. Sadaka ya ahadi kwetu sisi tunaosali hapa, sadaka ya ahadi Kwa lugha nyingine ya kibiblia inaitwa sadaka ya agano, kwamba Mungu ukinisaidia nikaweza kuvuka, au nikiwa Januari hii ukanisaidia nikafika mpaka Disemba, ninaahidi, ninaweka ahadi kwamba katika mapato yangu nitakayoyapata kwa mwaka mzima, naahidi nitakutolea shilingi 100,000. Inaitwa sadaka ya ahadi au sadaka ya agano. Sasa kuna watu wanasema hivi, unawezaje kuweka agano? Unajuaje utavuka mwaka? Je, usipofika? Sasa usipofika, si safari imeishia njiani, si unaenda huko unakotakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Hilo nalo kuna swali. Lakini sadaka ya ahadi au agano kati yako na Mungu inakusaidia uishi kwa mipango, usiishi kwa kubahatisha. Na Mungu, ukisoma maandiko anasema Mungu ameikuza ahadi yake kuliko jina lake lote. Kwa hiyo kama Mungu ameikuza ahadi yake, Mungu atahakikisha anakufanikisha kwenye mipango yako ili ufikie ile lengo. Sasa wewe kama umeweka ahadi mbele za Mungu alafu ukafanikiwa, alafu hujatimiza ile ahadi, wakati unaofuata si kwamba Mungu atakuua, atakachofanya anafunga ile milango, maana ameshakuona wewe ni mwongo. Lakini ukiweza kuitimiza ile ahadi vizuri kwamba Mungu, mimi nimeajiriwa, Mungu mimi nafanya biashara, ukinisaidia kuvuka mwaka huu, ninaahidi. Kama mtu anakuwa na mipango yake ya mwaka, kama mtu anakuwa na mipango yake ya miaka miwili, kama mtu anakuwa na mipango yake ya miaka mitatu, kwa nini usiwe na mpango kwa ajili ya Mungu kwa mwaka mzima? Hivi tunaelewana watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Biblia inasema mnawazawaza nini juu ya Bwana? Kwamba wewe unaweza ukawa na mipango yako ukasema hivi, kwa kweli mwaka huu, mwaka 2018, mwaka 2019, Mungu anisaidie niweze kufika pale kwa maisha yangu mimi. Mwaka huu ninunue chombo cha usafiri, mwaka huu nikamilishe nyumba, mwaka huu nifike mahali fulani. Sasa mbona uweki ahadi kwa Mungu kwamba Mungu, mwaka huu mpaka kufika Disemba niwe nimekufanyia jambo fulani, mwaka huu ndani ya kanisa niwe nimetenda jambo fulani, mwaka huu kwa watoto yatima nimefanya jambo fulani, mwaka huu. Kama unaweza kuweka mipango yako, mbona unashindwa kuweka mipango ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama tunaliona sema amen. Hivi mnanielewa watu wa Mungu? Kama tuko wote sema amen. Hiyo ni sadaka namba moja ya ahadi ambayo wewe unaamua kwamba mimi kwa neema Mungu atakayonijalia kila wiki, kila wiki katika mapato yangu yote, kila wiki namtolea Mungu shilingi 500 ya Kenya. Mungu akinijalia kila wiki namtolea Mungu shilingi 200 ya Kenya. Wangapi wana mipango ile? Wengi anaangalia. Eti mama, hivi ile change jana mliweka wapi? Tuliweka pale kwenye kabati. Sijui imeenda, huna change iliyobakia jana ulipoenda sokoni. Sasa unajiuliza swali, kama Mungu na wewe angekuwa anakupa hewa change, ungekuwa wapi? Sasa kumbe ukiwa na mipango ya kusaidia kujua kwa kila wiki Mungu akinilinda, kwa kila wiki Mungu akinilinda, naweka ahadi kwamba nitamfanyia Mungu jambo fulani. Hiyo ni sadaka ya ahadi. Na ile inakufanya uishi ndani ya agano, maana Mungu ni Mungu ashikaye maagano. Yaani ukishajifunza kuweka ahadi mbele za Mungu, Mungu anasimama na ahadi ili kukupima. Maana maandiko yanasema anakujaribu kwamba ni kweli ulichokiweka utakitimiza, na ukifanikiwa kukitimiza, Mungu anasimama upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ni sadaka namba moja. Sadaka namba mbili ni sadaka ya Injili. Sadaka ya Injili. Sadaka namba mbili ni sadaka ya Injili. Hizi ni sadaka ambazo leo wewe unazitoa. Sadaka namba mbili ni sadaka ya Injili. Ukisoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Warumi sura ya 14 Anasema hivi katika Warumi 14, Warumi 14 ule mstari wa 10 na Warumi sura ya 14 mstari ule wa 15 anasema hivi, nitaanzia mstari wa 12, Warumi 14:12 anasema hivi: basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Basi tusizidi kuhukumiana, bali afadhali toeni hukumu hii, mtu asitie kitu cha kumkwaza ndugu au cha kumwangusha. Najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa najisi, kwake huyo kitu kile ni najisi. Sasa mstari wa 12 anasema basi ni hivyo, Warumi 14:12, basi ni hivyo kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Ngoja niwaambie siri iliyoko kwa habari ya wokovu. Watu wengi huwa wanaamini kwamba ukishaokoka tu kinachofuata ni kwenda mbinguni. Si kweli, bado kuna mchujo. Tena kuna mchujo mkali sana. Na ndio maana Yesu akasema njia ile nyembamba imesonga, waionao ni wachache. Kama wanaoiona ni wachache, walioko katika hiyo njia ni wachache zaidi. Kuna michujo. Kwa mfano, ukisoma Mathayo 25 anasema hivi, siku ile ya mwisho Yesu atawaambia walioko mkono wake wa kuume, njooni kwangu ninyi nyote mliobarikiwa. Alafu Biblia inaweka koma, nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa kifungoni mkanijia, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilikuwa sijui na kiu mkaninywesha maji. Wale watamwambia, ni lini Bwana tulikuona? Atabia, kadri mlivyomtendea mmoja wapo kule, mlinitendea mimi. Alafu atawaambia wale mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa. Imekuwaje Bwana, nilikuwa na njaa, nilikuwa na kiu, nilikuwa na nini, hamkuja kunitazama? Kumbe inaonyesha kwamba ukishaokoka hutakiwi kukaa. Ukiokoka unatakiwa uingie kazini. Bwana asifiwe. Ambapo kwa watu wengi waliokoka huwa wanakaa, ule ni mchujo namba moja. Mchujo namba mbili ni huu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasikilizana eh? Tuko pamoja. Mchujo namba mbili ni huu. Toka umeokoka umeleta watu wangapi kwa Bwana Yesu? Au toka umeokoka umewahubiria injili watu wangapi? Maana anaposema katika Warumi, basi ni hivyo kila mmoja miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe. Maana yake wewe baada ya kuokoka, baada ya kuwa Mkristo, baada ya kumjua Yesu, wewe kama wewe ulitakiwa kuna watu waende mbinguni kupitia wewe. Hebu kama ninaeleweka hapo sema amen. Hebu kama tuko wote sema amen.
Amen.
Hebu kama tuko wote sema amen.
Amen.
Yaani baada ya wewe kumjua Bwana Yesu, baada ya wewe kuokoka, lazima kupitia wewe useme umehubiria injili watu wangapi? Wangapi wamekuja kwa Yesu kupitia wewe? Hiyo kila mtu atakutana naye. Na ndiyo maana Yesu alisema taa ikiwashwa haiwekwi chini ya meza. Taa ikiwashwa inawekwa juu. Taa hata siku moja haiwashwi ikawekwa chini ya meza. Hata siku moja huwezi kukuta taa imewashwa ikawekwa chini ya meza. Amen. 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 Kwa nini haiwekwi chini ya meza?
Inawekwa juu ili kila mmoja aweze kuiona. Sasa na wewe ukishaokoka kibiblia, wewe ni taa. Kama wewe ni taa, basi umewaangaza nuru wangapi? Maana wewe ni taa. Na ndio maana maandiko yanasema kila mmoja miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Sasa habari mojawapo ni kwamba tangu umemjua Yesu, umewahubiria Injili watu wangapi? Wangapi wamekuja kwa Yesu? Wangapi wameleta maisha yao kwa Yesu? Sasa tunapozungumza juu ya sadaka ya Injili, si lazima wewe usimame madhabahuni uhubiri. Si lazima wewe uende ziara uambie watu Yesu ana. Wewe kinywa chako, mikono yako, fedha zako, mapato yako yametumikaje kuhubiri Injili? Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama wewe, mapato yako, fedha zako zimetumikaje kuhubiri Injili? Wewe kama wewe unafanya biashara, ndio? Unapata fedha, ndio? Umeajiriwa, sawa. Swali linakuja, mshahara wako unaopokea unashirikije kwenye Injili? Biashara yako unayoifanya inashirikije kwenye Injili? Mfano, kwaya wanaenda kurekodi, wanakwambia bwana, tumekuja tunaomba mchango. Huwa wanatumia neno mchango, lakini kibibilia sio mchango, ni sadaka. Inaitwa sadaka ya Injili. Haya, mmeandaa mkutano wa Injili, mmeandaa semina, watu wanasimama sema, jamani, tuna mkutano wa Injili, watumishi wanakuja, tuna semina hapa, watumishi wanakuja. Jamani, hebu kila mtu atoe kwa ajili ya Injili. Sasa kinachowatesa watu wengi wa Mungu, wanadharau sana Injili. Yaani kwa jinsi ninavyozunguka huko na ninavyoona kwa watu wengi, naona watu wengi wana tabia ya kuona Injili huwa ni kitu cha kawaida sana, kwamba kinaweza Injili huwa haihitaji fedha nyingi. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaambiwa swala la kuchangia Injili, akasema hivi nikitoa shilingi 100 ngapi si inatosha? Lakini ukiangalia kwa nchi za wenzetu, hawa wenzetu wanafahamu sana siri kubwa iliyoko katika sadaka ya Injili. Ukiona mzungu anazunguka Afrika, analeta Injili, ameingia Nairobi hapa Kenya, amehubiri Injili hapa Kenya, ametoka hapa ameenda Tanzania, ametoka hapa ameenda sijui Uganda, ametoka hapa sijui ameenda wapi. Zile fedha anazotumia, kuna watu wanatoa sadaka yao ya Injili, kwamba huyu mtu apeleke Injili, kwamba kule Afrika waokoke. Sasa kinachotokea kwenye sadaka ya Injili ni hiki. Ukijifunza kutoa sadaka ya Injili, kinachotokea kwenye Injili ni hiki. Unapotoa sadaka yako ikaenda ikamhubiria mtu yule akaokoka, ile sadaka inakuwa ukumbusho mbele za Mungu kuiangalia familia yako pia uokoke. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Yaani wewe ukatoa sadaka kwa ajili ya Injili. Umesikia kuna Injili inapelekwa mahali, umesikia kwaya wanaenda kurekodi, umesikia kuna viongozi katika kanisa wanapeleka Injili maeneo ya umisioni, wanaenda kuwakuta watu kule ndani porini kabisa kule, alafu wakaenda wakahubiri kule, watu wakaokoka, watu wakabatizwa. Wale